Mjanja eh? Unaniacha mimi? Utaona. Sikia, nitakapokuona popote, nitakachokufanya hautoamini. Huwezi kuniacha kirahisi hivyo.
Siri ya mapenzi. Siri ya mapenzi.
Halo, najua watu wanabadilika na najua nimebadilika pia. Nimekuwa tofauti na mwanzo wakati tunakutana, lakini bado nakupenda sana. Niambie nifanye nini, nitafanya mpenzi, na ninakuahidi nitabadilika. Halo, halo, Di.
Samahani kaka, umekosea namba.
Siri ya mapenzi. Siri ya mapenzi. Usiku ukifika nakumbuka sauti yako, maneno uliniahidi chini ya mwanga wa mwezi. Ulisema mimi ndiye ndoto ya maisha yako.
He? Mungu wangu,
Leo umebaki kumbukumbu ndani ya nafsi.
ndo umevaaje hivyo?
Nilijenga dunia yangu juu ya tabasamu lako,
Angalia viatu vyako.
nikafumba macho nikiamini kila ulilosema.
Vanessa, hapa ofisini watu wanaangalia muonekano.
Kumbe kulikuwa na siri moyoni mwangu,
Hii kazi yetu inabidi uwe very smart muda wote,
sikuzijua hadi
sio kama wewe unavyovaa kishamba hivyo.
nauliza moyo wangu, kwa nini
Hapa wanakuja watu wanalipa pesa zao kwa ajili ya kuonekana smart. Mbona unahudumia haupo hivyo?
Boss, siwezi kuvaa kama wewe au kubadilisha mwonekano wangu ili kuweza kuhamasisha wateja kwamba nafanya kazi hii.
kuna siri gani ndani ya ponya na kuumiza
Kama hii ofisi ni yangu na unataka kazi, lazima ufuate masharti yangu, sawa?
lakini bado nakutakia mema.
Mhm.
Kuna siri gani ndani ya
Oh, Mungu wangu.
mbona moyo umemi bila kuona,
Nani?
Umjui huyo?
hata uliponiacha peke yangu, ninaamini siku moja nitapona.
Seriously? Ni designer mkubwa hapa Dodoma. Naomba mhudumie vizuri, sawa?
Sawa.
Oh, Sparrows boss. Karibu sana.
Thanks.
Leo atakuhudumia Vanessa.
Oh, Vanessa.
Nilitembea peke yangu kwenye njia za giza, nikibeba picha zako ndani ya mawazo.
Utaanza kazi leo. Sawa?
Sawa. Asante sana Mr. Mora. Nashukuru sana.
Umemwelekeza vitu vya kufanya?
Ndiyo, nishamwelekeza kila kitu. Atakuwa akipanga na kurekodi kila tunachokiuza.
Nitakagua kila siku. So, kuwa makini.
Hakuna tatizo Mr. Mora. Nitakuwa makini.
Twaibu ameniambia wewe ni Mchaga.
Ndiyo.
Mbona ufana nini Wachaga?
Kwa nini?
Hamna kitu. Mchaga wapi?
Machame.
Una mchumba au umeolewa?
Hapana.
Unaye mtoto?
Hapana. Naweza kuendelea na kazi?
Ya, ndiyo, twende kuelekeza cha kufanya.
Twaibu. Twaibu. Huyu mtoto sio Mchaga.
Siri ya mapenzi. Siri ya mapenzi. Usiku ukifika nakumbuka sauti yako, maneno uliniahidi chini ya mwanga wa mwezi. Ulisema mimi ndiye ndoto ya maisha.
Vipi shoga yangu, mbona kama upo sawa? Vanessa, Vanessa, acha wenge, una tatizo gani eh?
Vipi, bosi ananiita? Sijalala tu usiku, ndo maana nipo hivi besti yangu.
Mwambie shemeji apunguze dozi, atakuua. Vanessa, una tatizo gani eh?
Nisha, mimi nahisi mahusiano yangu mimi na Twaibu yapo sawa. Mimi nahisi kanichoka.
Kwa nini? Mi naona mnapendana, mna furaha, au una maana gani Vanessa?
Kabadilika sana, sio kama mwanzo. Alikuwa akinijali, alikuwa akinisikiliza na kunipa muda wote. Lakini sasa hanijali tena, yeye na simu tu. Mimi nahisi kanichoka.
Unajua Vanessa, mapenzi ni mazuri sana yanapoanza, lakini mkishazoeana ni lazima tu kuna vitu vitabadilika. Hapo ndipo mwanzo wa mahusiano mengi kuvunjika. Mi nashauri uongee naye au mwende kwa mshauri wa mahusiano.
We, he. Hataki kusikia hayo mambo. Nitajaribu kwenda mwenyewe.
Mi nafikiri mshawishi mwendo wote itakuwa vizuri sana.
Siri ya mapenzi.
Umesema nataka Vanessa. Huyu hapa sasa. Vanessa, Sparrow amependa huduma yako, mhudumie vizuri, sawa?